GPS nyingine tena, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na wenzangu hapa Gerard pamoja na DJ Sma. Sasa kwa watumiaji wa Telegram kuna habari ambayo sio nzuri sana kwao, kwa sababu mamlaka ya Ufaransa zimemkamata Pavel Durov, bilionea wa Kirusi ambaye ana uraia wa Ufaransa vile vile. Alianzisha programu ya ujumbe ya Telegram katika uwanja wa ndege nje ya Paris. Maafisa kutoka ofisi ya kupambana na utapeli nchini Ufaransa inayohusishwa na forodha za Ufaransa walimkamata Jumamosi jioni baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Bourget akitokea Azerbaijan. Durov mwenye umri wa miaka 39 alikuwa akitafutwa chini ya hati ya kukamatwa Ufaransa kutokana na ukosefu wa udhibiti wa maudhui kwenye Telegram, jambo ambalo lilipelekea kutumika kwa jukwaa hilo katika utakatishaji wa fedha, ulanguzi wa dawa za kulevya na kushiriki maudhui na kuonyesha maudhui ya unyanyasaji wa watoto. Mwanzilishi huyo wa Telegram hakuwa akisafiri mara kwa mara kwenda Ufaransa na Ulaya tangu hati hiyo ya kukamatwa ilipotolewa. Tayari ubalozi wa Urusi huko Paris umeitaka haraka mamlaka ya Ufaransa kueleza sababu za kukamatwa kwake, ambapo hii imesemwa na mwanadiplomasia mwandamizi. Ubalozi wa Urusi ulisema katika taarifa yake Jumapili kwamba mara tu habari za kukamatwa kwa Durov zilipojitokeza, tulielekeza mara moja swala hili kwa mamlaka ya Ufaransa ili kufafanua sababu za kukamatwa kwake na kudai kwamba wahakikishe ulinzi wa haki zake na kutoa upatikanaji wa kisheria kwake yeye. Hata hivyo, hakuna jibu kutoka Paris hadi sasa. Kulingana na wanadiplomasia, upande wa Ufaransa hadi sasa umekuwa ukikwepa ushirikiano juu ya swala hili, walisisitiza. Mapema Jumapili, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova aliyataka mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu kama vile Human Rights Watch na Amnesty International kusimama kwa ajili ya uhuru wa kujieleza na kuweka shinikizo kwa Ufaransa kumwachilia huru mwanzilishi wa Telegram. Naibu spika wa bunge la Urusi Vladislav Davankov pia alitaka Paris kumwachilia Durov. Kukamatwa kwa mjasiriamali huyo wa teknolojia kunaweza kuwa na nia ya kisiasa na kutumika kupata taarifa za kibinafsi za watumiaji wa Telegram, jambo ambalo Moscow haiwezi kuruhusu, alionya. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev alipendekeza kuwa msako dhidi ya mwanzilishi wa Telegram unaweza kuigharimu sana mamlaka ya Ufaransa. Rais wa Ufaransa Macron, ondoka Ufaransa sasa, jeshi la Durov liko tayari kukushughulikia, alisema katika chapisho kwenye mtandao wa X. Durov ana uraia wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, St Kitts na Nevis, Ufaransa na nchi yake ya asili pamoja na Urusi. Kwa hiyo ana uraia wa nchi mbalimbali. Ubalozi wa Moscow huko Paris umesema kuwa unachunguza hali hiyo, ingawa haujapokea ombi rasmi la msaada hadi sasa. Na huyu bwana mdogo ni bilionea bwana, ni umeangalia hapo Jerry umesema ana ngapi? Mimi nimeangalia alikuwa na 11. Wewe unasema ngapi?
15.5 billion.
Dola hizo za Kimarekani. So yuko loaded. Uko vizuri bwana mdogo.
Almost 16.
Yeah.
Yaani hizo mnazobishana hata moja tu ni nyingi.
Eh?
Moja tu ni nyingi aisee.
Yeah. Kwa hiyo kakamatwa bwana na kwa tangu vita vya Ukraine na Russia vianze, Telegram imekuwa ni hii social nini message apps ambayo ina share sana, inaongelea sana vita vya Ukraine, na kuna bloggers wengi sana ambao wanafanya kule kule Telegram. Lakini pia tumeona wizara na watu mashuhuri sana kule Ukraine pamoja na Russia, matamko yao yote wanatolea kwenye Telegram. Kwa hiyo ni platform muhimu sana kwao, ijapokuwa hata sisi maeneo huku tunaitumia sana pia.
Yaani sio hao tu. Kuna baadhi ya wizara, kuna baadhi ya nchi wana channel rasmi Telegram.
Yeah, kule kama YouTube.
Yes, wana channel rasmi Telegram. So wakati tuna discuss mauaji ya Haniyeh, tukaongelea kwamba alikuwa tracked kwa kutumia WhatsApp. Alafu nakumbuka nikagusia baadhi ya messaging app, moja hapo kwamba WhatsApp is not very safe. Tukagusia Signal, which is much better, lakini at the end of the day kutokana na watengenezaji wake inaweza ikawa na backdoor. Nikasema social media app au messaging app ambayo binafsi naiamini iko very secure ni Telegram. Telegram iko very secure. Na the West or New World Order Katika kitu ambacho wanataka ni control the information everywhere. So huwa wanatumia system mbili. Cha kwanza, inapotokea kampuni yote ndogo ambayo inakuja na inafanya vizuri, watatumia kampuni kubwa kuinunua. WhatsApp ilinunuliwa na Facebook, YouTube ilinunuliwa na Google, Instagram ilinunuliwa na Facebook, na ukienda utaratibu huo kina Skype na wengine wengi, Android ikanunuliwa na Google, ndo wanavyofanya. Kwa hiyo any disruptive technology inapokuja, kitu cha kwanza wanachokifanya ni makampuni makubwa ambayo yako chini ya umiliki wao wanainunua. Ila iwapo itashindikana, then wataipiga vita kwa nguvu zote. Hawaruhusu kuwe kuna any disruptive or technology ambayo hawaimiliki. Na nikaongelea wakati wa ile sakata la TikTok kufungiwa na Marekani.
Yeah.
Yes, yote ni kwa sababu TikTok ilikuwa haiko chini ya mamlaka yao, so hawawezi kuregulate wala kucensor information. Na a lot of information ambazo zilikuwa zinapitia za mambo yanaendelea Gaza ni kupitia TikTok. Ndo walitamani sana either inunuliwe na kampuni ya Kimarekani ambayo they will control it or waifungie. And so far mtanange bado unaendelea. So it's the same thing kwenye Telegram. Telegram nimesoma hiyo, wanalalamika, wanasema kwamba censorship haina censorship, inaruhusu wahalifu na magaidi sijui na nini. Hapo tumeona ulichokuwa unasoma kwamba wamesema kuna mambo ya ngono ngono na nini na vitu kama hivyo.
Human trafficking.
Kwani kwenye tukiwa wahalisia kuna magrupu mangapi ya ujinga ujinga kwenye WhatsApp yanafanya hivyo vitu na kila kitu, lakini since huko they can control it, kule they can't control it, wanatafuta kitu gani cha kui. So at the end of the day wanataka, kwa sababu akimkamata yule akiweza kuwapa source code ya wao kuweza kuingia Telegram, then kwa sababu Telegram ni moja ya messaging app ambazo mimi naweza nikakumessage bila wewe kuona namba yangu, umeona eh? Tukawasiliana bila wewe kuona namba yangu, so it's very secure. Alafu ina a lot of features ambazo WhatsApp haina, na nyingi sana zilianzia Telegram kabla ya kuja WhatsApp, na ina mfano groups zao zile, aisee, unaweza ukajaza watu mpaka ukasema umechoka we.
Isha 200,000 sijui.
Wao ndo wa kwanza walikuwa naruhusu kutuma faili ya GB 1 way way back, wakati WhatsApp walikuwa wameishia sijui 10 MB. Kwa hiyo walikuwa na option nyingi sana ambayo, au features nyingi sana ambazo zimeanzia WhatsApp, alafu kwa hiyo wana channels, wana features nyingi sana ambazo ziko hapa, lakini ziko very secure. Hicho ndo cha msingi, they do not control it. So iwapo wataweza kumbana awape source code, itakuwa ni win kwao. So at the end of the day, hivi ni vita vya kibiashara na vya kijasusi.
Nimeona kwamba wito wa kumtetea unatoka Russia peke yake. Ukiangalia hata kwenye hizi media za magharibi ni story ile ile tu basi, lakini je, Mark Zuckerberg kwa mfano angekuwa amekamatwa, ungeona matamko makubwa kiasi gani?
Mengi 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 sana, mengi.
Eh?
Alafu kidogo tu kukugusia, hata mtu ambaye pia anapigwa sana vita ni Elon Musk, kwa sababu pia kuna baadhi ya vitu anaviruhusu kwenye X or Twitter ambavyo haviwafurahishi wao, so kuna kamvutano mvutano fulani.
Elon Musk, yeah. Hata of course Elon ni mmoja kati ya walio free Durov amemtetea
Ndio.
Amemtetea, yes.
kwa sababu anajua hicho ambacho kinamtokea yeye, na yeye angekuwa mlegelege
Nice.
Lege.
wangeweza kumfanyia.
Na ndio hicho huwa nasema mimi siku zote, I'm against double standards. Kama sheria ni msumeno ukate koti, ila kuna baadhi ya watu ambao au baadhi ya vitu wanavitreat hivi na same thing kwa mtu fulani vinakuwa treated tofauti. So hii ni baadhi ya double standards ambazo zinakuwa zinaelekea, na baada ya Musk kuingia ndo ikaonekana to what extent, ni kwa ndani kiasi gani Twitter ilikuwa inachezesha kwenye kusensa na kuficha na kuzuia watu wenye kusema ukweli. Yes.
Okay. Gerard.
Yeah, kwenye hili hapa ukiangalia kwenye labda engo ya sheria, wao focus yao kubwa ni wanamshtaki kwamba ana aid hayo makosa yanayofanyika mtandaoni, kwa sababu ndio kosa lake kubwa, kwamba kwa sababu hajatoa access ya wao kujua nini kinachoendelea, Ile level of privacy ni kubwa sana, authorities haziwezi kuona nini kinachoendelea, na hana ushirikiano na wasimamizi wa sheria, law enforcers.
Yeah.
Kwa wanasema kwa yani yeye ndio tuhuma yake kwamba ana aid makosa yote ya kimtandao au makosa yote ya kijinai yanayofanyika kupitia mtandao wake. Kwa hiyo yani hilo ndio kosa lake, kwamba kuna watu ambao wana communicate kwa habari ya ugaidi kupitia huo mtandao na wao hawana access ku control, kujua huyu anayewasiliana na wasiliana na nani, kwa they can't see. Kwa wanaona kabisa hii ni kama wewe unatuzuia sisi kuwakamata perpetrators. Kwa yeye hatuhumiwi kwamba yeye ndio mhusika mkuu wa kufanya fraud, human trafficking, si nini.
Yeah.
Anatuhumiwa kwa kusaidia, kwamba usipotuwezesha sisi kuona, maanake unawasaidia wanaofanya makosa haya ya kupitia mtandao wako. Sasa hilo ni kosa ambalo kwa sheria za Kifaransa limewekwa kwa ajili ya watu ambao wana mitandao. Sasa unaweza ukasema ni double standard au sio double standard kulingana na mlengo, kwa sababu kwa mfano manake wale walio comply na kuonyesha siri na hizo privacy, kwamba watu sasa hawana ile privacy ambayo tunasema, kwa mfano tunasema WhatsApp bana ni encrypted si na nini, kumbe at the end of the day watu wanaona kila kitu tayari, hapo ni issue. Kwa wale walio comply tayari wao hawaguswi na hili. Lakini kinachopia nifikirisha ni hivi, kulikuwa tayari na waraka wa kukamatwa kwake Ufaransa, naye alikuwa anajua there is arrest warrant Ufaransa kwamba wewe unatakiwa kukamatwa kwa sababu ushirikiane na law enforcement. Bado akaenda. Yani you can ask yourself kwamba kwa nini ameenda nchi ambayo tayari imetoa arrest warrant. Kwangu mimi naweza nikafikiria kwamba maybe ameenda kudiscuss nao mezani, kwamba hebu tukae tu discuss, kwa sababu ndio maana hakujawa na statement kutoka Ufaransa kwa serikali haijatoa tamko, wala kutoka na Telegram wenyewe hajatoa statement, kwa sababu mimi naambiwa bana, huku mahali wananitafuta na nina uraia
Yeah. Na unajipeleka kabisa na private jet tena.
private jet na nini naenda. Yes, maybe ni arrest, lakini we can't know really what is happening.
Yeah.
Hatuwezi kujua kitu halisi ambacho kinafanyika, lakini ambacho natakiwa kujua tu ni kwamba hizi systems au platform ambazo tunazozitumia haziko safe kama vile ambavyo kwamba tunaweza kujiachia kwamba ni za asili completely kama ambavyo tunaweza tukaimagine. Kwa sababu kwa mfano mtu anakuambia hii nani app bwana, kuna encryption kwamba nyewe wawili mnaowasiliana ndio nyie tu. Hakuna kitu cha design hiyo. Yaani taasisi hasa hizi kubwa za kimataifa, hasa taasisi za kijasusi za mataifa makubwa hizi zinataka at the end of the day ushirikiane nazo, kama kuna taarifa wanazozitaka waweze kuzi access. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yeye ni pro usalama wa public, anaweza akaona like it's a good move bwana, lazima comply kwa sababu for the public safety or for the public interest. Ingawa at the end of the day, are they really going to use for the public interest? Na watu je, wako tayari kupoteza privacy yao? Unajua issue kubwa kuna kuwaga na conflict ya kubalance. How do you balance the right to privacy I got, na hiyo wewe the right to maybe the security of the public, whatever, na hiyo definition yako the public interest inaenda kwa extent gani? Or sometimes unatumia kwa ajili ya interest za wale walioko madarakani. Yes, so that is how it is. Lakini kwa sheria tu ni kwamba anashtakiwa au amekamatwa ili ashtakiwe kwa makosa kwamba anasaidia. Yani kwenye sheria kuna kosa la kufanya, alafu kuna kosa vile vile la kusaidia, abetting.
Ndio ile aiding and abetting.
Yes, aiding and abetting.
Okay, kwa mazingira kama hayo, huyu ni kihalisia kabisa ni Mrusi, lakini ana uraia wa Faransa na UAE, Dubai ndio anakoishi na visiwa hivyo ni vinchi nimeviona hivyo.
Yes.
Kukamatwa kwenye nchi kama Ufaransa ambako ni uraia aliupata kwa kuomba, kwa kuwasilishwa, wanasema Sheria ikoje? Ni kawaida anashtakiwaje sasa mtu kama huyu ambaye ana mataifa mengi mengi?
Na naomba kabla wakati anajibu nisaidie kitu kimoja. Naomba niangalizie arrest warrant ilitoka lini. Kuna dates nataka tuzijoin pamoja.
Okay, ukiangalia kwenye nani kwamba anashtakiwaje, huwa mara zote kosa ambapo yani tunaangalia wapi pa kushtakiwa na mamlaka gani naweza kamshtaki ni pale ambapo kosa limefanyaje, limefanyika.
Umefanyika.
Na yeye haijalishi. Kwa mfano, ndio maana kuna Wachina wako hapa wameshtakiwa kwa sababu ya vitu walivyovifanya ambavyo ni against na sheria za hapa kwetu. Kwa hiyo yeye kama Telegram ina operate France na kuna vitu ambavyo wao as authorities kufuatana na sheria zao walivihitaji kutoka kwake, yeye akavizuia, then anaweza akashtakiwa Ufaransa. Lakini kitu kingine ambacho pia tunatakiwa tu kuelewa kwamba mara nyingine unaweza ukajua ni kitu cha kufikiria. Yeye ndio ni mwenye asili ya Urusi. Kwa nini 2018 alikimbia Urusi? Yani na wenyewe Warusi walikuwa wanataka access. Kwa hiyo yani mara nyingine unaweza ukasema labda Urusi sasa hivi wako wanamtetea, sio wanataka nini na nini, like unaweza ukajiuliza mbona nyie alikimbia kwenu na mlikuwa mnataka kile kile ambacho sasa hivi Ufaransa wanakitaka kwake. Je, nyie amewapa? Maybe ametoa access kwa Russia, au tu Russia na wenyewe wanataka kuonyesha vile ambavyo Ufaransa na wenyewe ni wanafiki kwa mambo ambao wanasema wanapigania haki za watu, lakini at the end of the day ndo wanao persecute.
Actually nimeona hiyo sehemu wanasema kwamba Durov aliondoka Urusi mwaka 2014 baada ya kukataa kucomply ama kukubaliana na matakwa ya serikali ya Urusi, Kremlin, kuuzima ama kushut down makundi ya kipinzani ambayo yalikuwa kwenye network yake wakati huo alikuwa na miaka 22.
Yes.
Kwa hiyo ni vile vile pia kwamba walikuwa kuna namna alikuwa wapendi kinachoendelea kwenye app yake.
Warusi na wenyewe walikuwa yani actually ni kwamba walikuwa wao wanataka access, yeye akakataa.
Yeah.
Sasa ukikataa Urusi, it's either labda ufe au compromise tu. That's why amekimbia. Ndio maana amekimbia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mbona sasa hivi ndio wanaopiga kelele kupigania uhuru wake, wakati uhuru huo kwao aliupoteza na akakimbia.
Okay, na sioni ilitoka lini hiyo arrest warrant,
Unajua kwa nini nakwambia?
lakini anapandishwa mahakamani actually naona.
Okay. Kwa nini nimeuliza hivyo? Telegram imekuwa ndo platform chaguo namba moja kwenye harakati za kisiasa na za kimageuzi sasa hivi. Nadhani mnafahamu kwamba Ufaransa kuna maandamano yanaendelea back and forth kwa muda mrefu, eh? Uingereza, yale maandamano yote ambayo yalikuwa yanaendelea na machafuko yote yaliyofanyika Uingereza yalikuwa orchestrated kwenye Telegram, kwa sababu unaweza ukajiunga bila namba yako kuonekana na harakati zikaendelea, na nchi nyingi wanakuwa wanatumia hiyo Telegram kwa sababu ya privacy yake. So nilikuwa nataka nione, na tutaomba wana Fuse watusaidie kama tarehe ya arrest warrant ilitolewa tarehe ngapi, alafu tuiweke against maandamano ambayo yanaendelea Ufaransa, then tuone ina uhusiano gani na. Lakini je, Urusi walitoa arrest warrant? Nakumbuka last time wakati tunaongelea ile issue Hania, nikaongelea nikasema hata Urusi wenyewe walitaka access ya Telegram wakanyimwa. Sasa je, walitoa arrest warrant na wao kama hivi au imekaaje?
Okay. Sifa kidogo kwa kile ulichokuwa unasema kuhusiana na usiri wa Telegram.
Telegram,
Wanasema it's apparently unbreakable encryption has made Telegram a haven for extremists and conspiracy theorists.
Encryption, yes.
Theorist.
Kwa hiyo watu ambao wanazungumza vitu ambavyo sio rahisi kuvizungumza kwenye platform zingine kutokana na uzito wake ama kufikirika kwake, huko ndiko ambako mambo yanafanyika Telegram. Kwa hiyo ndo maana baadhi ya serikali wanaona kama ni sio safe.
It's true na nakubali.
Kwenye msafara wa mamba lazima na kingi atakuwepo. So Telegram ni sawasawa na laptop, ni sawasawa na simu, ni sawasawa na TV, ni sawasawa na YouTube na sehemu zingine. Kuna watu watatumia kwa mema na kuna watu watatumia kwa maovu. Hiyo inajulikana. So sasa issue inakuja, unawekaje standard kwamba this is hii ni mbaya, hii ni extreme, hii ni vipi? Kwa sababu mtu ambaye unaonekana ni gaidi na nchi fulani, unaonekana ni mpigania uhuru na nchi fulani, wewe ambaye labda ni shujaa nchi fulani, mfano kama Mandela. Mandela alikuwa anaonekana ni gaidi South Africa, lakini Waafrika walikuwa wanamuona kama mpigania uhuru na ni shujaa, na alikuwepo kwenye, nishaongea hata before, alikuwepo kwenye listi ya magaidi wa Marekani nadhani mpaka 2006 au kitu kama hicho, ndo akamtoa kwenye listi hiyo. So inategemea sasa standard mnaweka kwamba nani anaamua nani ni nani. Hapo ndo inakujaga changamoto. Lakini ni kweli ushakuwa na platform kama hii, kuna watu wema watatumia na kuna watu wabaya watatumia. Sasa unapataje kuweka sheria na kuamua nani ni mzuri nani mbaya? Hapo ndo changamoto zinapokuwepo. Na hata mimi ningekuwa upande wa kiserikali na upande wa kiusalama, ningependa kuweza kukua na control kwa kiasi fulani, ili watu wenye kutaka kusababisha madhara kwa usalama wa nchi yangu niweze kukabiliana nao. Ila sasa inakuja sasa changamoto, je, niko biased? Unaona? Je, nazuia kweli watu wenye kutaka kunidhuru au nazuia watu wenye kutaka
Mawazo tofauti na wewe.
wenye kutoa aibu zangu kwamba mimi labda ninafanya rushwa au nafanya vitu. Sasa hapo ndo changamoto inapokuja. Yes.
Naona sasa mtetezi wake ni nani? Kwa sababu mtu kama Dmitry Medvedev amesema kwamba Durov alifanya kosa kukimbia Urusi, thinking he would never have to cooperate with the security service abroad. He miscalculated. Kwa hiyo hawa ndio tulitegemea labda, of course naona Urusi inapambana, lakini kwa kauli kama hii maana yake ni kama tulijua tu yatakukuta wewe, si ulikimbia kwetu, au ina maana gani?
Yes, kwa sababu ni raia wake. Na ndo hicho kwamba ni bora ungedili na sisi tungekuwa na afadhali kuliko hicho ulichoenda
Yeah. Na hiyo ndio message.
Kutana nacho.
alafu pia turudi hapo, inabidi turudi nyuma kidogo. Edward Snowden yule wa NSA ambaye alifungua macho watu wengi sana, yani vitu vingi sana ambao walikuwa hawajui. Huyo ndo alisanua kwamba Angela Merkel ambaye ni sawasawa na rais wa Ujerumani, la kansela wa Ujerumani, kwamba walikuwa wanamspy kwa kutumia iPhone. Yani iPhone yake ilikuwa kila anachokiongea watu wanadaka.
Yeah.
Kwa hiyo anashangaa wamekaa wamediscuss ndani, ukitoka nje kimesha
Sina yule aliyekuwepo rais wa Ufaransa nani yule?
Jacques Chirac.
Sarkozy.
Sarkozy ndio hayo hayo.
Kwa hiyo ndo it's a complex game yani.
Mimi ninachokiona ni nini? Yani hapa watu wa tech yani ni kweli ni tunu. Yani kila taifa likiwa na mtu huyo kwao ni faida kwao. Yani hiyo haiko na yani it's very clear. Yani hao watu wa tech wana vitu vingi ambavyo wanaweza wakasaidia jamii at the same time wakasaidia serikali. Kwa hiyo kwa mfano anachokisema Russia ni kwamba bwana, si ungekuja kwako kwa mother Russia, at least sisi ndio tungekuwa tunakutumia ambao ni ndio watu wako, kuliko kama persecuted na hao watu wengine.
Yeah.
Na wanachomwambia ni kwamba hakuna mahali ambako hakuna mtu ambaye hatahitaji kitu ambacho wewe uko nacho.
Unacho, it's true.
Yaani sisi wenyewe tunakihitaji. Sasa umeenda huko nao watakinyang'anya sasa. It's better sisi ndio tungekipata mapema.
Na ndio hicho nikasema hata mimi
Na kwamba hakuna mahali ambako yani serikali ikaacha tu completely wewe ukaenda unavyotaka.
yes.
Kuna lazima, ndio maana hata hizi sheria zetu hizi kuna vitu vingine, kwa mfano hata tukiwa tunaandika nani confidentiality agreement au non disclosure agreement, kuna mahali unaacha kwamba unaweza ukatoa siri pale ambapo vyombo vya serikali vya intelligence au vyombo vya serikali vitakapohitaji hizo taarifa, na ufanye jitihada zozote za kuzuia usiwape, lakini kama kwa mujibu wa sheria nataka uwape, uwapatie, na kama itawezekana tupe taarifa
Hujawapa.
before hujawapa, tupe taarifa kwamba kuna hiki kitu ili tushirikiane. Kwa at the end of the day kwamba privacy itaendelea kuwepo au confidentiality itakuwepo between you, Lakini itakapokuja mkono wa serikali unapohitaji kwamba na wakawa na justification, utawapa tu. Kwa hiyo hakuna sehemu ambako duniani kwamba vyombo vya usalama au vyombo vya kiserikali vinapohitaji taarifa ukasema bwana, mimi hizi taarifa ni siri za watu completely, inakuwa ni ngumu sana.
Unajua uhuru katika vitu ambavyo tumedanganywa na dunia ya kisasa kwamba uhuru la 100% ni kitu ambacho kina faida. Mimi binafsi sikubaliani nacho, na simaanishi kwamba napinga uhuru wa 100%, na ndo maana hata aliyetuumba sisi kwenye maandiko kuanzia Torah, Injili na nani, alituwekea mipaka na misingi: usiibe, usidhulumu, usiue, fanya ibada, toa sadaka, fungu la kumi. Kwa hiyo kuna parameters ametuwekea kwamba tukiishi ndani ya hizo tutakuwa salama. Ila ukimwachia mtu akaishi huru, ndo watu wanakuwa kama wanyama. Ndo yale tulikuwa tunaongelea juzi, sasa hivi iliyorudi Libya, mpaka sasa hivi kuna wakutumwa ndani ya Libya. Yes, kunapokuwa kuna uhuru, kunakuwa kuna ule uliopitiliza ambao hauna mipaka, unakuwa binadamu jinsi alivyoumbwa tunaishia kuwa wabaya kushinda hata wanyama. So at the end of the day uhuru unatakiwa uwepo, lakini uwe una mipaka ambayo ni salama kwa pande zote mbili
Okay, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kesi ni kubwa.
Ni kubwa.
Eh.
Kesi ni kubwa, lakini ni kesi ambayo ni ya kisiasa, yani sidhani kama ni kesi ile kwamba eti ataenda kufungwa na nini.
Yeah.
Yani ni kesi ya kwamba bwana wewe sasa umegoma kukaa mezani hivi kawaida, basi njoo by force. Lakini kwa sababu ni hizi kesi za tunasema ni kesi za watu ambao ni matajiri. Yani ni kesi ambazo mnakuja mnazungumza mezani, sio kesi za mtu umeiba nini.
Yeah. Na ana access ya best lawyers duniani.
Na ndio maana hata authorities wanauliza sasa, sasa hivi tunawasubiri wanasheria wake wafike kwanza ndio tuanze.
duniani. Yes. Ila pia naamini yeye kama alivyosema na access ya best lawyers, huenda alishauriana maloya wake akamwambia hii tunaweza tukaipangua, wewe nenda. Yeah, yani kwamba ndio ndo kama hivyo ulivyosema, DPP ndo anaweza ana mamlaka na mandate ya kukubali au kukataa kesi, lakini unaweza ukachallenge maamuzi yake.
Malizane nayo.
Kwa hiyo inawezekana wale wametoa ile, lakini wakili wake akamwambia hii ilivyokaa tunaweza tukaipangua, wewe nenda, kwa sababu it's true, hiyo nchi yoyote itakuwa ina access ya source code ya Telegram imepata nani imepata access ya nini ya kisima cha intelijensia kama alivyosema. Grupu nyingi ziko kule, vita vya Ukraine unakuta kule, upande wa Russia unakuta kule, mambo ya Wagner unakuta kule, sijui kila kitu unakikuta kule. So ambaye hata intelligence yote ambayo itakuwa ina access, then watakuwa na advantage over other people.
Okay, sawa. So ni nini? Fact fulani kuhusiana na Telegram.
Tena
Mpaka sasa hivi ina watumiaji almost 950 milioni, milioni bilioni nadhani itafikisha hivi karibuni.
na 50. Tena baada ya hii utashangaa fup imeshoot.
Inapanda.
Lakini ana engineers 30 peke yake. Wanasema a very small team for an app of Telegram scale, likely making Durov even more important to the company's operation.
Yes.
Kwa hiyo ni kwamba ana timu ndogo sana ku manage hii. Unajua ukienda kwa mfano kama Facebook kwa mfano, angalia walioajiriwa nyuma, like a lot of people.
Bonge la timu.
Kwa hiyo maana yake kama ni faida, si kwanza anaingizaje hela huyu jamaa?
Hata mimi sijui.
Ina work vipi hii Telegram actually?
Ni bure kama WhatsApp. I don't know anaingizaje hela honestly.
Yeah.
Sijui. Sijui.
Sababu zingine tunajua wanavyoingiza matangazo, sijui nini.
Ndio.
Lakini Telegram sioni hiyo nani ikoje. I don't know.
Scheme yake ya pesa.
Very tricky.
Sijajua wana hiyo.
Tufanyie research.
Yeah. Sawa, so hicho ndicho ambacho kimetokea bwana.
Sasa hapo kidogo umeona amesema ana engineer 30 tu.
Yeah. Yeah.
Kadri wanavyokuwa wadogo ni rahisi ku confine na kuficha siri.
Yeah, Siri. Yeah, sure.
Mnapokuwa wengi inakuwa, alafu sasa hii unajua ni ngumu nini? Unaweza ukakuta kwamba hata yeye mwenyewe hana source code. Tuseme source code ni kipande hichi kinagaiwa mara 30, wewe unacho nusu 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 nusu.
Ah.
Kwa hiyo mpaka tukutane wote ndo uweze upate.
Ndio uweze Okay.
Yes.
Yeah. Sawa, so tutakuletea updates katika stori zetu za kawaida kwenye stori za hapa SNS kuhusiana na mwenendo wa kesi hii ya Bwana Durov na kitakachoendelea. Gerard, asante sana mzee kwa kutupa company leo, au
Shukrani.
Sana kabisa, karibu sana.
sio? Unasemaje Sma?
Nimefurahi sana pia.
Na I'm sure familia yetu ya geopolitics inazidi kukua, wana ndugu zetu wamebanwa, umekava vizuri and
Yeah.
Nashukuru.
tutaendelea kushirikiana.
Tutaendelea kushirikiana na shukran sana mzee. Wakumbushe tena kampuni yako na inafanya nini?
Asante. Sisi kampuni yetu inaitwa NMG Attorneys, tupo Mbezi Beach, Classic Mall, kwenye junction ya kwenda Goba, manake ni off Bagamoyo Road. Tuko second floor pale. Kazi zetu nyingi ni kutoa huduma za sheria almost zote, ingawa focus yetu ni kwenye masuala ya makampuni na kodi.
No. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kama unahitaji service aina hiyo, Gerard yuko hapa, easy kabisa kuweza kupata.
Na mimi pia niwakumbushe, mi naitwa DJ Sma. Mkihitaji sound system, professional DJ, napatikana SNS.
Safi sana. Actually sound nani sasa hivi is heavy.
Yeah, of course.
Unaotoa kama Vodacom wanakutumia sana wewe.
Yani yes, mimi na deal, nimespecialize kwenye corporate.
Yeah. Okay.
Na nikisema nimespecialize, unajua kwenye corporate ni tofauti na huku. Huku kuna sound nyingi za Kariakoo zile, kuna masaundi makubwa na vitu kama hivyo, lakini watu wakipita kwenye page yangu DJ Sma 255 wataona the quality.
Yeah.
Mimi ni mtu wa quality, kwa sababu corporate ni watu wa value. It's not about price. Huku kwingine it's about price. Wao wanataka high quality. Kwa hiyo kuanzia microphone zangu kuna true diversity ambazo hata ukiwa sehemu zenye watu wengi au ma network mengi utashangaa mic inakatakata. Sasa watu wasiojua wanakimbilia kubadilisha betri, kumbe ile ni interference. Unakuta frequencies zimeingiliana.
Yeah.
Sasa ukiwa na true diversity za kisasa zina uwezo wa kuscan, zinakupa the best network iliyoko frequency, zinafanya kazi. Alafu kuna wireless system, sometimes unaweza kaa kwenye client ambao hataki wire zipite. Kwa hiyo unamfungia sound ambayo ni wireless and kuna punctuality. Mimi ni mtu ambaye tunaita fire and forget. Hii inatumika zaidi kwenye jeshi. Mfano kama zile Stinger missile, zile ni fire and forget. Kwamba tukishakubaliana, wewe usihangaike kunitafuta sijui nitafika saa ngapi, sijui nini, ni mtu ambaye nitakuja on time.
Fire and forget.
Fire and forget. Wewe utashangaa tu muziki umewaka on time, mambo yameenda.
Okay. Okay.
Juzi ilikuwa Dodoma kwenye Kilimo Round Table, tumefanya kazi vizuri sana.
Yeah.
Tunashirikiana na banks pamoja na corporate pamoja na mabalozi tofauti tofauti. So just in case people want professional sound system, hicho ndo ninacho deal nacho.
Yeah. So fanya hivyo kama unahitaji huduma ya DJ Sma, and bila kuongezea pia DJ hatari sana. Hiyo hapendagi kuisema, lakini is a very good DJ, ndio maana anaitwa DJ Sma, au sio? So asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena kwenye GPS, kwa heri.
Get in the know, come on and get